Okay, mtazamaji wa Dr. Mandai TV. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali ambazo mtaalamu Mandai anakuwa anaandaa hapa na tunasoma kwa kina zaidi. Moyo wenye msongo. Moyo unaopata msongo unahitaji vitamini, tindikali, mafuta, amino na sukari asili katika uwiano ulio sawa vinavyopatikana katika rojorojo ya jamii ya kunde. Licha ya nguvu itokanayo na mfruisi, tunda la mpungate lina uwezo wa kuboresha utekelezaji katika moyo. Inaonekana kuwa utumiaji wa tunda la mpungate huongeza kiasi cha damu inayosukumwa kwa kila pigo la moyo, hivyo kupunguza idadi ya mapigo ya moyo kwa dakika ambayo moyo unapaswa kudunda ili kukabiliana na msongo. Rojorojo ya kunde asili huimarisha moyo sambamba na kulinda ateri za moyo huku ikizuia zisizibike. Viungo: pichi mbili za ukubwa wa kati, dungusi kakati mbili, kikombe kimoja cha maziwa ya soya, nusu kijiko cha unga wa vanila. Maandalizi: menya na kutoa mvungu kutoka katika pichi. Changanya viambatanisho vyote katika blender. Ongeza utamu, alafu then unasaga. Kufanya hivyo itakuwa inakuletea unakuwa na hali nzuri zaidi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Dr. Mandai TV. Na leo nimekuletea rojorojo ya kunde ilivyokuwa na tiba ya moyo wenye msongo wa mawazo. Mpaka wakati mwingine.